Nguvuni maafisa wanne wastaafu wa jeshi na kutoa waranti ya kukamatwa rais wa zamani kwa tuhuma za kushiriki mauaji ya rais wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia Melchior Ndadaye mwaka 1993. Maafisa hao walitumikia kwenye utawala wa Rais Pierre Buyoya, wamekamatwa na kupelekwa katika magereza ya mikoani. Mwanasheria mkuu Sylvester Nyandwi amesema kukamatwa kwao ni dhamira ya kukomesha tabia ya kutowaadhibu wahalifu kama ilivyodaiwa na raia na jamii ya kimataifa. Amesema kesi juu ya mauaji ya Ndadaye tayari mahakama ilishataka kutangaza hukumu, lakini taasisi yake imeitaka koti kuu isikilize upya kesi hiyo. Baadhi ya mawaziri wa Uingereza na wabunge wa chama cha upinzani cha Leba wanajadili uwezekano wa nchi hiyo kujiunga na shirika la biashara huria la Ulaya EFTA ikiwa bunge litakataa makubaliano yaliyofikiwa kati ya Umoja wa Ulaya na serikali ya Waziri Mkuu Theresa May kuhusu Uingereza kujiondoa katika umoja huo maarufu kama Brexit. Taarifa zimeripoti kuwa waziri wa mazingira Michael Gove na waziri wa ajira na pensheni Amber Rudd walikuwa wakipiga debe mpango uliowashirikisha wajumbe wa vyama tofauti kutaka nchi yao ijiunge na EFTA kwa sababu mawaziri wengi wanaamini mpango wa Bi May hautafaulu bungeni. Hatimaye maafisa wa usalama wa Marekani wametumia mabomu ya kutoa machozi dhidi ya mamia ya wahamiaji kutoka nchi za Amerika ya Kati ambao walipanda ukuta wakijaribu kuvuka mpaka na kuingia nchini Marekani. Ofisi ya forodha na usalama ya mpaka yenye makao yake mjini San Diego imesema kivuko cha mpakani cha San Ysidro kilifungwa na kwa saa kadhaa baada ya hatua hizo kuchukuliwa. Msafara wa wahamiaji hao ambao wengi ni kutoka nchini Honduras umelaaniwa vikali na Rais wa Marekani Donald Trump, ambapo haya yanajiri siku tatu baada ya Rais Trump kutishia kuufunga mpaka kati ya Marekani na Mexico ikiwa mgogoro huo wa wahamiaji utafika katika kiwango cha kutothibitika na kutishia maisha ya watu. Mwisho wa habari kutoka mataifa ya nje.